Bado headlines za beki wa Kagera Sugar kumpiga Shabiki zinazidi kuchukua nafasi. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, jana Jumatatu Januari 22, 2018, beki wa Kagera Sugar Juma Nyosso alijikuta akiingia matatizoni baada ya kujikuta akikamatwa na polisi kwa madai ya kumpiga Shabiki na kumsababisha kupoteza fahamu. Hiyo ilikuwa ni baada ya mchezo wao dhidi ya Simba uliomalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 2-0. Nyosso alikamatwa na polisi kufuatia kosa hilo, ambapo mashuhuda wanadai kuwa baada ya mchezo wachezaji wa Kagera Sugar wakielekea vyumba vya kubadilishia nguo walikuwa kutolewa maneno makali na mashabiki. Hapo ndipo uvumilivu ulipomshinda Nyosso na kumpiga ngumi Shabiki na kusababisha kupoteza fahamu. Kila mmoja amelipokea kwa namna yake kosa hili alilofanya Nyosso. Wengi wamemkosoa Nyosso na kuponda na kuhusisha kuwa kitendo hicho alichokifanya na makosa yake ya nyuma ni kama ndio tabia yake ya utovu wa nidhamu. Lakini wapo pia ambao wameichukulia kwa namna tofauti. Star wa zamani wa Yanga Jerson Tegete yeye amelichukulia kwa namna tofauti, amelibeba kama mchezaji na kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue hiyo: tusilione kwa Juma Nyosso tu, na mashabiki pia watambue mipaka yao. Ujumbe huo umetafsirika na kupokea comment kwamba Tegete anaona kuwa sawa, Nyosso inawezekana akawa hajafanya kitu sahihi, lakini mashabiki wanapaswa wajitambue na wafahamu kuwa mipaka yao inapoishia, ili kuto kuwavunjia heshima wachezaji kiasi cha kufanya mtu na kufikia hasira za kufanya kama alivyofanya Juma Nyosso. Hii ni Ayo TV Sports Update. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Snapchat na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kutembelea millardayo.com na kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi ni Ramadhani Mwerondo.